Hakuna ulemavu mbaya sana kama ulemavu wa kihisia. Ni bora ulemavu wa nje unaoonekana kwamba hiki miguu inamsumbua, mikono, lakini ulemavu wa kihisia ni mbaya sana. Umekuta meseji za mpenzi wako kwenye simu, mke wako au mme wako, au umepata taarifa tu kwamba kuna infidelity, yani kuna hali ya kutokuwa na mwaminifu kwenye ndoa. Kwa hiyo ghafla umejikuta unapata matatizo ya shida ya psychology inaitwa EROTIC PLASTICITY. EROTIC PLASTICITY maana yake tamaa yako yote na hisia zako zote juu ya ndoa au tendo la ndoa inakufa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya ubongo umeshapokea taarifa moja mbaya sana kupita kawaida. Kwa hiyo utajikuta sasa hata ukijaribu kutumia nguvu kurudisha hisia zako juu ya masuala ya ndoa au tendo la ndoa, unafeli kabisa, unakwama, unashindwa kabisa. Inaenda hivyo kwa miaka. Ni lazima ufike mahali ukumbuke jambo moja ya kwamba mambo ya kusalitiwa kwenye ndoa kwa mfano ni mambo ambayo yanatokea sana kwenye maisha. Usifike mahali ukaumia kupita kiasi ukamwacha yule aliyetenda lile jambo mwenzio akaendelea kuwa salama. EROTIC PLASTICITY ni kesi kubwa, inasumbua watu wengi sana. Hawajazaliwa hivyo, walizaliwa na hisia za kawaida, lakini ghafla baada ya kusalitiwa au kufanyiwa matendo yanayofanana nayo, unakuta mtu sasa anaharibikiwa kabisa, hisia zinakufa na akitajiwa tena mambo ya ndoa atamani tena. Kwa hiyo EROTIC PLASTICITY ni ugonjwa mkubwa, lazima uchukue hatua. Msogelee Mungu, hitaji msaada wa Mungu, lakini ukubali kuachilia kutoka ndani yako ili uweze kupona, kwa sababu usipofanya hivyo hisia zinakufa kabisa. Ni kama vile utakuwa ni mtu ambaye ulizaliwa ukiwa na shida ya namna hiyo. Mimi ni rafiki yako wa karibu, mpaka wakati mwingine. Nimekufungua akili.